Nadhani kwamba Brother T, hili nalo pia tunaimaliza. Hapa kati Diamond alisema kwamba amenunua gari, nadhani hiyo ushakutana nayo, Cyber Truck. Nadhani kwamba hilo gari najua ina thamani ya milioni 500. Sasa baada ya kusema hivyo watu wakasema uongo, Diamond hana uwezo wa kununua gari hilo. Diamond ya pretend, mbona alisema nunua helicopter, mbona hajaona helicopter, alisema nunua ndege ikadhumiwa, vitu kama hivyo. Sasa kaja na hii mpya milioni 500, uongo vipi? Hii nao vipi?
Ndio Bongo Flava zenyewe hizo brother, na hizo ndo flavor. Patini flavor.
Bongo afu na flavor zake.
Flavor. Yaani flavor hapo kwenye ice cream. Ndo flavor zenyewe hizo. Lakini akiamua inawezekana akaweza. Akiamua inawezekana akaweza. Hatuwezi kujua kwa sababu let me make it clear. Diamond ana utajiri wa dola milioni 12. Davido ana utajiri wa dola milioni 300. Ni mara 25 ya utajiri wa Diamond. Wizkid 250. Sasa kuna vitu si hatuwezi kufanya. Kuna tizama mfano mdogo tu kiroho safi. Burna Boy alimnunulia ex wake gari ya thamani kama bilioni 2. Anayelinda uhai ule wa kawaida, kulinda uhai kabisa wa mwanadamu ni Mungu, lakini kulinda ule usalama wa msanii ni bodyguard. Sijui umeelewa? Mtu kampa ex gari ya bilioni 2, mtu kampa anemlinda gari ya milioni 18. Ndio ujue tu tofauti, lazima upate flavor.
Kwa maana hiyo kwamba Noah,
Yani ni vitu vili tofauti. Sisi tuna maisha fulani hivi ambayo sometimes tunaweza tukawa wasanii tunaongea vitu kwa kufurahisha watu ili mradi tupate uzungumzwe. Sijui umeelewa? Huwa watu huwa hawamaanishi, na msiwafatize wasanii kwa kile wanachokizungumza, hususan wasanii wa Tanzania. Sijui umeelewa? Msanii wa Tanzania atakikwambia hata Mungu ni mmoja, basi pia muda mwingine usimwamini. Inawezekana pia naye anakwambia ni uongo, hata kama unajua kweli ni mmoja. Kuna vitu waga havina uhalisia. Na pale tunapokosa uhalisia, na ndio maana tunakosa vile na uhalisia katika kazi zetu. Inawezekana akiamua akanunua milioni 500 kwenye hela, kwenye dola milioni 12 ni pesa ndogo sana, bado still anaweza kubakia nayo. Umenielewa? Pesa nyingine ya kutosha. Lakini je, atathubutu kununua ile gari kama imechongwa na fundi mbao? Ataweza kufanya hivyo? Lakini kwangu mimi, kwa mimi, ushauri wangu, aachane na asinunue.
Hiyo gari.
Kama anataka kununua asinunue. Hata pale aliponunua Rolls Royce amejikosea. Ile gari sehemu gani anaitembelea? Watanzania wanaweza kujaza upepo ukanunua jambo ambalo huna shida nalo. Ni sasa na pale ukishakuwa star unapotaka chips, huwezi kununua chips kavu, lazima ulazimishe kununua kuku. Hata kama kuku ushakula kwako, lakini unaogopa kwamba nitaonekana aje. Umeona? Sasa hiyo haiko hivyo, asifanye hivyo. Diamond kwa level aliyofikia Diamond level yake, anatakiwa aikeze sana kwenye global promotion. Si umeona sasa watoto hawa wanakuja wanaanza kumcheka, wanamdharau, wanaanza kumuonesha vidole kwamba huniwezi, sijui mimi nitaingia Grammy. Aikeze kwenye promotion, global promotion. Aachane na matumizi ya ndani. Sijui umeelewa? Hizi domestic anavyofanya promotion hazina maana tena kwake. Atakachofanya sasa hivi watu watakikubali. Sasa hivi aikeze nje. Au akina Davido wanaweka bilioni 1 kwa ajili ya kupata 10. Sijui umeelewa? Aeke huko, alafu kule atapata kujitanua. Bila hivyo atakuwa ni ngumu. Kwa sababu hawa hawa umeona hawa ndugu zetu tunafanya nao music industry, wadau, ndio hawa hawa pia wanaenda kutuchongea. Kuna vitu mfano let's say kipindi kile Nasibu alizungumza wasanii mimi hawa kina Burna Boy hawaniwezi kwa fedha na kila kitu. Which is yeye aliongea, inawezekana tu aliongea kama vile ngojea TV online kidogo apate cha kuzungumza, lakini kuhalisia najua hawa watu mimi siwawezi kwa fedha, hawa watu wamenizidi. Sijui umenielewa? Ehe, hawa watu wamenizidi kifedha. Lakini mtu anachukua ile clip afu anawatumia wale watu. Huyu jamaa anawaongeleeni hivi ili mradi tu kumkwamisha huyu mwenzao asiende, na wanajua pengine Diamond ana hela lakini hawezi kumzidi Davido. Kwanza Davido kazaliwa kwenye familia ya kitajiri, kaenda kuchukuliwa hospitali na tajiri Dangote. Ami, yani mjomba, naomba milioni 700 na kutumia size. Sio mjomba wangu mimi hapa. Umeona mjomba wangu mimi hapa, yani analala anafikiria kesho asubuhi nitakula mihogo au mikate na nitaipata wapi?
Dangote anafikiria Mungu ni aje niue kifo kizuri, sijui nitakufaje. Yaani hawazi nitakula, nitanunua nini, vitu vyote viko ndani ya uwezo wake. Ndivyo amezaliwa mzee Adeleke, ni ana hela. Ana hela. Sijui umeelewa. Anaimbwa kwenye wimbo kama tulivyokuwa tunaimba sisi Baba Musofe. Anaimbwa, wanatamani, kuna wasanii Nigeria wanatamani hata ingekuwa wamehusiana hata kwa babu mzalia babu huko na Davido. Sasa ukiwa unamzungumza dogo, wakati anatoka mshikaji aliwapa ma DJ wa Nigeria, kila mtu alimpa laptop ya MacBook, kila mtu. Wewe unatoka kwa kumpa mtu asante. Alafu unakuja kufanyaje? Yaani unakuja kujilinganisha na mtu ambaye tayari ashakuzidi. Sisi tusijifananishe na wasanii wa Nigeria kwa sasa hivi. Ngoja nirudi nyuma kidogo, kwa sababu hawa alhimaru la yamshi illa fil akhsar, punda haendi ila kwa magongo. Katika nchi ambayo iliwahi kutoa msanii akafika rate kubwa level za kina Michael Jackson ni Tanzania peke yake, Afrika nzima. Sasa leo ngoja nikupeni hii lesson ambayo itawasaidia. Lakini Watanzania wameshindwa kumaintain hicho cheo. Lakini sisi tulitanguliwa na watu wa West kufika Ulaya kabla. Sijui umeelewa? Yeah. Ingawa sisi hususan mfano kama Zanzibar ndiyo nchi katika Afrika miongoni mwa nchi ambazo zinazotambulika kuingia kwenye mfumo wa mziki kabla nchi nyingine nyingi za Kiwest. Sijui unanielewa vizuri? Kuna msanii mmoja anaitwa Ummul Kulthum. Huyu msanii anatoka kwenye familia ya kina Farao. Kuna msemo mmoja wanaotumia sana watu wanaitwa Alfu Leila wa Leila, usiku 1000 na usiku mmoja. Huyu mama ana heshima kubwa sana. Ameshakutana kwenye majukwaa na msanii akiitwa Siti Binti Saadi kutoka Zanzibar. Kabla kuzaliwa Nyerere, mziki Zanzibar tayari watu walishaanza kupiga na ala. Nyerere kazaliwa mwaka 1920 na ngapi? Mbili. Wakati mziki umeanza mwaka 1921 ile rasmi, sasa watu wanaenda kurekodi Columbia Record. Sijui unanielewa? Hapo hakukuwa na mziki Afrika Mashariki popote pale pengine. Lakini kulikuwa kuna mziki ule wa asili ambao ni chakacha, ambao ni mduara kabla hata hii taarabu kuja. Kwa hiyo ukizungumzia classic, Bongo Flava haijafika rate ya kuwa classic. Mziki unaotakiwa kuwa classic ambao tayari ushatimia pia karne au na miaka zaidi ya 60 ndio unaitwa classic. Bongo Flava haiwezi kuingia kwenye classic. Hii ni ya kwanza ambayo itawasaidia hata huko msionekane mafala kwenye Grammy. Hamna mziki pia wa kusema kwamba nyinyi watu wakizungumzia Afrobeat wanachukulia wakati wa Afrika wameanza kwa hiyo inaweza ikachukuliwa mpaka Fela Kuti Afrobeat. Ikiangaliwa miaka nyuma ya hapo ya kina Asa inaonekana kabisa huu mziki wa Afrika ushakuwa ni classic, una zaidi ya miaka 50. Lakini mziki wa mduara una zaidi ya karne. Mziki wa taarabu una karne. Kwa kina Siti Binti Saadi ndo akaanza kuimba nyimbo, akaenda kurekodi Columbia Record. Sawa. Katika nchi Afrika zinatumia ala nyingi, Tanzania na Nigeria. Watu wasione tu Waarabu wanapiga nini, lakini sisi tuna ala nyingi sana ambazo tunatumia, na tuna ala ambao wengine hawana dunia nzima. Kwa hiyo tayari hiyo ni heshima namba 2 ya Tanzania. Watanzania unaona hawamjui Freddie Mercury ni nani, katokea wapi, kazaliwa wapi. Roma siku hiyo yuko Marekani ananipigia simu, bwana nimechukua Uber hapa Mkorea mmoja, namwambia kuhusiana na Tanzania hajui. Anaanza Tanzania, what is Tanzania? Anambia bwana Zanzibar, akamwambia Zanzibar I know, but Tanzania I don't know. Akasema mtume nimeumia. Hawajui Tanzania ni kitu gani, hawajui kama ni chakula au ni nini, kwa sababu sio maarufu Tanzania duniani. Tanzania haina uwezo jina la Tanzania kulizidi jina la Zanzibar. Zanzibar imetumika sehemu nyingi tofauti. Hata kuna movie nyingine za kina Van Damme, kuna klabu Marekani inaitwa Zanzibar. Hakuna chochote kinachotoka Tanzania nje. Ndio kwanza sasa hivi watu Kilimanjaro ni maarufu kuliko hiyo nchi yenye mlima. Na Kilimanjaro sana wamepromote wa Kenya. Pamoja na lugha ya Kiswahili wamepromote wa Kenya kama ni lugha yao, lakini wa Kenya sio lugha yao Kiswahili. Wao ni wafuasi tu. Walikuwa lugha yao Kiswahili, Kiswahili wakatoka nje ya mfumo mwaka 1963 baada ya kuwa Mombasa imeingizwa katika Kenya. Mombasa sio eneo la Kenya, ni eneo la Tanzania. Lakini yule aliyopinduliwa na Karume Jamshid ndio alihonga lile eneo, kwa sababu yule mtawala pale Mwingereza alikuwa Ni hawara wa mama yake. Ndio mapinduzi yakaanza kufanyika. So hizi mambo watu huwaga vijui. Kwa hiyo tunakuja kwenye mfumo wa burudani. Zanzibar ni njia panda kwenye music. Zanzibar kuna chuo cha mziki. Hakuna chuo cha sanaa, kuna chuo cha mziki tu. Mtu wa tatu kwa sauti duniani anatokea Tanzania, anaitwa Mohamed Ilyasi, ambaye yuko Zanzibar anaimba taarab. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata kuimba nyimbo za Zanzibar wameshaimba kina Beli hao, watu wengi wameshaimba na wasanii ambao ni wakubwa. Show zinakuja kufanyika, we Bruno Mars unamwangalia lakini hujai kuona show yake akifanya Zanzibar. Ingia kwenye YouTube angalia.
Bruno Mars.
Hey, sasa kuna vitu pale, ametoka John Legend Marekani amekuja kushoot Zanzibar. Leo Idris Elba anaenda kuwekeza Zanzibar, ataishi Ghana na Zanzibar, anawekeza kufungua pale. So ni vile vitu ambavyo tunatakiwa tukae chini kwa akili ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hata music, mtu mimi akinizungumzia, ukinizungumzia mimi ni classic, nafanya mduara, nafanya mziki ambao ni classic, una karne. Na nakijua ninachokifanya. Mziki wa mduara huwezi kupata kokote duniani. Mziki wa Afrobeat si Tanzania pia unapata. Fusion si unapata hata Angola. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tulichonacho, lakini watu hawaelewi. Hawa wasanii wenyewe wanafanya vitu hawaelewi, na ubaya unakuja pia sometimes kwenye taasisi hawajui wanachokifanya. Tanzania eti mmekaa kabisa na mna akili timamu, mnasema Singeli ndio mziki wa Tanzania. Kabisa serious kabisa. Hatumdestroy rais? Hatumwangushi rais? Brother, unakumbuka kuna mziki ulikuwa unaitwa Mnanda?
Yeah.
Ule mziki wenyewe ni nani? Hebu wajibu, mwenyewe ni nani huo mziki?
Mwenye mziki huo?
Si wa Tanzania? Kati ya ule mziki na Singeli, upi ni mziki wa zamani?
Mnanda.
Unajua Segere?
Segere.
Huja kusikia wimbo wa Segere?
Sisikia.
Wenyewe ni nani?
Tanzania.
Sasa mnafeli wapi mpaka pia hata vazi la taifa mmekosa? Yaani Zanzibar kuna vazi la taifa lakini bara hamna. Mtavaa kaniki tu nyeusi kama mkaa. Kwa hiyo hamkuwa na asili kabisa. Sasa hivi vitu kuna watu ndio akili zao inawezekana ndogo, lakini wamekaa sehemu kubwa. Wakituona kama sisi, yule wanao wana maneno wanaongea, wao wanatetea maslahi yao, wengine ya kula, hawatetei maslahi ya nchi bro. Mnanda ni mziki wa Tanzania na ni mziki mzuri kwa sababu watoto wa Jolijo wale Mwananyamala walishaenda Ulaya sana kupromote mziki na wapata show nyingi. Hata Segere, mziki wa Singeli ni mziki uliojitohoa katika mziki wa modern taarabu. Haujawa mziki ambao ulitoka asili ya kujitegemea kama walivyo Segere au Mnanda. Ili lugha iwe lugha pia, pamoja na kwamba itakuwa na lahaja, itakuwa na maneno ya sehemu nyingine, lakini iwe na maneno yake yenyewe. Singeli haina maneno yake yenyewe. Hata hizi Kiswahili ilikuwa ni Kibamtu na Kimvita. Lakini Kibamtu ndio kulikuwa kina maneno mengi, ingawa ndani yake mna maneno mengi pia ya Kiarabu, 60%, na mengine yabaki ya Kiingereza. Na Mswahili ndivyo alivyo. Mswahili ana tabia moja, jambo akiona haliendi huligeuza nyuma mbele mbele nyuma. Kama kima. Kima ukigeuza hivi monkey. Si ndio ile tu, si ndio ile tu monkey. Si ndio kima monkey. Tumbili wakakaa, kwani tu huwa ni ngapi? Huwa tatu, tu si ni huwa mbili. Tu ni mbili tu. Wakapata na mnyama tu mbili. Kwani kuna tu tatu? Kwa hiyo Mswahili kuna mahali akikosa jambo huwa anaenda nyuma mbele mbele nyuma. Kama marikiti ni market. Lakini ni marikiti. Yaani umeona tu pale iwe marikiti, lakini ile market kwamba hii ara tutaika tu marikiti, lakini si ni market hiyo. Kuna jambo gani hapa ambao ni geni? Sokoni ni Kiarabu, sok ni sokoni, ni sok ni Kiarabu. Maji ni Kiarabu. Wao wanasema maji, sisi tunasema maji. Lakini sio sababu, kwa sababu hata Kiingereza kimezaliwa na Kiarabu. Kwenye Kiingereza kuna maneno 78 ya Kiarabu. Sasa sisi tunatakiwa sio kama tujitafute. Sisi tulishajipata kujiendeleza.